Dozen Selection.
Wakati mwaka huu 2019 bado tuna machungu ya kutolewa kwenye AFCON mwaka huu 2019, lakini good news sasa hivi nataka nikwambie kuna habari moja hivi ambayo itakuwa imeteka sana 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 Afrika Mashariki. Huenda Simba Queens wakaenda kufanya maajabu sana baada ya kupata nafasi ya kucheza na timu moja ambayo inafahamika kama St Paul kule nchini Ujerumani. Simba Queens ambayo inasimamiwa na Musa Hassan Mgosi kama kocha mkuu, wamesema wataondoka nchini Tanzania na kwenda kucheza na timu kongwe sana kule nchini Ujerumani ambayo inafahamika kama St Paul. Sasa maandalizi pamoja na nini ambacho kinaenda kufanyika kule, Dozen Selection tulipata mwaliko na kwenda kuhudhuria hafla fupi ambayo imesheheni mambo kibao kuhusiana na mchezo kati ya St Paul pamoja na Simba Queens. Yuko hapa Musa Hassan Mgosi live kupitia Dozen Selection akinyosha maelezo kwamba nini ambacho kinaenda kuhappen.
Tunaushukuru uongozi wa Simba pia kutoa ushirikiano kwa hichi kilichotokea. Mimi naamini sisi tutakuwa mabalozi wazuri sana kule ambapo tunapokwenda, tutaenda kujifunza vitu vingi. Mimi naamini kwa msimu huu unaokuja na sisi tunaokwenda kule tutakuja kuleta mabadiliko makubwa sana na kuifanya Tanzania kupitia Simba kutoa wachezaji wazuri sana. Asanteni sana.
Maana timu kama Simba iko vizuri, kwa sababu safari sio kwamba leo, ni mipango ambayo ilikuwepo kama ulivyosikia hapa viongozi wakizungumza, ni mipango ambayo ilikuwepo karibu mwezi mzima au miezi miwili katika swala hili. Kwa maana timu kama timu au mimi ambaye ni team coach najua mipango yetu inakwenda vipi, lakini maandalizi kama maandalizi kwamba tuangalie Simba tu, japo tunaangalia ni Tanzania nzima tunawakilisha, kwa maana kwa matokeo ya kule, performance ya kule, yote inahitaji kwamba kuipush Tanzania, kuitangaza Tanzania, lakini kubwa zaidi ni fursa ambayo inapatikana kwa wachezaji wangu kwenda kuonesha kile kitu ambacho wanacho, na kama nilivyozungumza kama ikitokea bahati ya mchezaji kuhitajika, basi Simba yuko tayari kumwachia. Kwa upande wangu mimi kocha kama kocha, kwa swala la timu ipo vizuri, maandalizi vizuri kwa ajili ya kuitetea Simba na pia Tanzania kwa ujumla. Safari tunaondoka Jumapili usiku, kwa maana ni alfajiri ya Jumatatu, panapo majaliwa tukiweza kufika kule tarehe 16, safari tarehe 15. Wenyeji wa kwetu wanaitwa Sante Paul, ambao ni wenyeji ambao ndo organize kama ni partnership ambayo imeweza kutengenezwa kama nilikuwa naongea mratibu pale kuhusu safari na utaratibu mzima kuhusu mambo yote ya safari, kwa maana kuna mtu ambaye alikuwepo na organize ya connection kwa maana ya viongozi na ile timu, kwa maana timu ambayo imeonyesha kuonesha upartner katika timu ya Simba Queens ni hiyo Sante Paul ambayo ameweza kuonesha, na huwa tunakwenda kwa ajili yao, lakini sisi tunakwenda safari ya pili, sisi tutawalika wao kuja Tanzania, kwamba ni partner fulani ambaye anatengenezwa sio ya muda mfupi, lakini kwa maendeleo ya Tanzania. Lakini kitu kikubwa ni swala la kazi za wanawake, ufanisi wa wanawake, wanawake kujitambua. Kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani ya partnership hii ya Simba Queens na Sante Paul ya Ujerumani. Kubwa tuendelee kusapoti kwa sasa washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwamba malengo ambayo yapo kwa viongozi waendelee kusapotiwa, viongozi waweze kusapoti pia wachezaji kwa kile ambacho kinaaminika, kwa maana ligi kama ligi ya Tanzania ya wanawake ilikuwa na ushindani ambao unakuwa tofauti tofauti, lakini msimu uliokwisha Simba Queens imepata nafasi ya tatu kwa maana kushinda na magoli machache katika timu ambayo ilichukua nafasi ya pili. Lakini malengo ya Simba Queens au Simba Sports Club timu ya wanawake ilichukuliwa msimu wa mwaka jana au msimu ambao umekwisha. Kwa kuwa tunatengeneza utaratibu kwanza kuweza katika vitu vyote kwa sasa, maana tulikuwa tunatengeneza timu pia kuweka facility ambazo zinahitajika kwa timu ya wanawake, lakini tunashukuru Mungu katika msimu wa kwanza vyote vimekaa sawa sawa, lakini safari hii tunakwenda kwa ajili ya kugombania ubingwa na kupata ubingwa katika ligi ya wanawake msimu huu.